Pamoja na kufanya hiyo biashara ya kutoa mikopo, lakini pia tunafanya kitu tunaita corporate social responsibility au msaada ambao tunatoa kwenye jamii kwa ile biashara tunayoifanya. Na hii tunatoa misaada mbalimbali ikiwepo kusaidia vituo vya watoto yatima, vituo vya wazee, tunasaidia upande wa mazingira kusafisha upande wa bahari zetu, fukwe za bahari, lakini pia kwa upande wa mazingira tunasaidia kwenye kupanda miti kwenye shule mbalimbali ili kutunza mazingira. Kwa hiyo pamoja na kazi yetu hiyo ya kuhakikisha Watanzania wanaondokana na umaskini, lakini pia tunahitaji Watanzania wenye afya njema ambao wanafanya kazi zao bila magonjwa mbalimbali. Sasa pamoja na kitu kimojawapo ni pamoja na kuwa na mazingira mazuri. Kwa katika zoezi letu la kusaidia jamii kwenye upande wa mazingira, safari hii tukaweza kuangukia kwenye shule ya Matosa Sekondari kwa maana ya zoezi la kupanda miti. Na ndio lililotuleta hapa tuweze kupanda miti, wanafunzi wapate kivuli cha kupumzika wakati wanasoma, lakini pia tuweze kupanda miti mingine ya matunda, wanafunzi wapate matunda, kwa sababu pia ili akili ifanye kazi vizuri inahitaji afya njema. Kwa hiyo tuko na wanafunzi wa Matosa kwa zoezi hili tukiamini kwamba wataitunza miti hiyo. Tuna utaratibu wa kupanda miti 100 eneo hili, ni miti ya kutosha kabisa. Tunaamini kwamba itatunzwa vizuri na italeta mazingira mazuri katika eneo hili. Nasi wanafunzi watakapokuwa watakumbuka, nao watakuwa mabalozi wazuri katika kutunza mazingira.
Tukishirikiana na Fanikiwa kama sisi wadau wakubwa wa mazingira na kutoa uelimishaji wa upandaji miti na upandaji miti sahihi. Kwa hiyo kama tunavyojua miti ina umuhimu sana. Nchi yetu imekuwa na joto, imekuwa ikiathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Basi upandaji miti ni muhimu kwa kivuli, kwa matunda, lakini pia katika kulinda ecosystem kwa ujumla. Kwa hiyo tupo hapa leo kushirikiana na Fanikiwa Microfinance katika zoezi hili la upandaji miti katika shule ya Matosa. Na tumeweza kuchagua shule ya Matosa kwa sababu shule ya Matosa kama mnavyoiona na nyinyi ni mashahidi, ni shule ambayo inahitaji uzio, ipo wazi, na tumechagua hapa kwa ajili ya kuweza kupanda uzio, kuweka miti kwa ajili ya uzio, lakini pia ukienda kwa kule bondeni imeathirika sana na mmomonyoko ambao umesababisha shule kuendelea kulika baadhi ya majengo yake. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuangalia ni miti gani ambayo tunaweza tukaipanda ambayo itazuia mmomonyoko usiendelee kuathiri mazingira haya ya shule kwa ujumla. Lakini hatukuchagua tu, tulihusisha serikali ambayo ni halmashauri ya Ubungo ambayo ilitusaidia na wenyewe ni wawakilishi katika shule hii katika uchaguzi na namna gani na miti gani ambayo tunaweza tukaipanda, tukishirikiana na wadau wakubwa wa serikali ambao ni TFS. Tunashukuru sana kwa taasisi kama Microfinance, kama Fanikiwa Microfinance kuweza kufikiria swala la kimazingira, kupanda miti na kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza leo ili tuweze kufanikisha shughuli hii. Sisi kama wadau tuna kampeni ya kupanda miti 10,000 kwenye nyumba za ibada mwezi huu, lakini kwa kutumia hii tunawakumbusha na tunawaomba taasisi nyingine za kibenki, za kijamii na private sector kujumuika sana pia katika masuala ya mazingira na katika upandaji wa miti na katika masuala mengi hata uelimishaji kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Tunawaomba wajumuike na waone hii ni sehemu ya jamii.
Zoezi hili ni kutoa hamasa kwanza kwa jamii kwa uthamini mazingira, kwamba tunapowatumia wanafunzi wanapofanya hili zoezi inakuwa ni hamasa, sio kwamba tu itaishia shuleni kwa ajili ya hizo faida nyingine labda za hewa safi na nini, lakini pia ni hamasa hata kwenye mazingira wanaoenda kuishi, kwamba waenda kuwa ni mabalozi wa kuifikisha hii elimu na hii hamasa.
Zoezi hili la upandaji wa miti kwa lengo la kutunza mazingira nimelipokea kwa furaha, na taasisi inayohusika na zoezi hili ni washukuru sana na kumwomba Mungu kwamba aendelee pia kufanya hivyo kwa shule yetu na shule zingine. Tunapanda mbegu njema kwa ajili ya kizazi kijacho, na hasa wanafunzi ambao tunaona hapa, sisi tumeandaa utaratibu wa wao, miti ikishapandwa tunaweka utaratibu wa kila mwanafunzi kutunza miti yake kama ni miwili au mitatu, na hii tunaamini kabisa kwamba inajenga utamaduni wa kupenda mazingira, kujali mazingira, lakini zaidi kutunza mazingira kwa manufaa ya kizazi kijacho. Na sisi kama shule tunaamini shule ni kiwanda.
Kinaandaa raia wema, kinaandaa viongozi, kinaandaa wataalamu si tu ambao watafaa kwenye jamii ya Tanzania bali hata katika ulimwengu kwa ujumla. Kwa sisi tunauona huu ni mkakati endelevu wa kukwamua jamii ili tuweze kuwa na mazingira rafiki na vyanzo vya maji vitakuwa vinatunzwa kupitia upandaji wa mazingira, na hata uchafuzi wa hali ya hewa utapungua sana kwenye taifa letu.
Nashauri wanafunzi wenzangu kwamba hii miti tuitunze, na mimi pia ninahakikisha hii miti inatunzwa kama mwanafunzi wa hapa.
Kwa majina naitwa Dennis Simon, ndio head wa Consumer Lending. Kwa kifupi, Fanikiwa tuna product tatu ambazo tunazitoa. Kuna product ambayo inasaidia civil servants ambao ni wafanyakazi wa serikali, lakini pia tunadili na wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali, na mwisho wa siku tu pia tunafanya mikopo ya magari, gari lako mkopo faster. Kwa hiyo tuna product tatu. Kwa mikopo ya wafanyakazi wa serikali tunatoa maximum miaka 8, miezi 96, lakini kwa mikopo ya SME ambayo ndio mikopo ya wajasiriamali tunaenda mpaka mwaka mmoja, lakini mikopo ya magari ambayo ni gari yako mkopo faster mwisho ni mwaka mmoja na miezi 6. Huduma zetu ni nyepesi sana. Ndani ya masaa 24 unakuwa umeshapata huduma bora kutoka Fanikiwa Microfinance Tanzania.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.